Removed 3.5% road development levy from fuel. I have removed 2% of IDF on the same fuel. And to balance it out, because it is the same Kenyan who is going to pay from their pocket, I have removed VAT 8% on gas. And I have removed other taxes that I'm going to explain to you, about 10, actually 14 other taxes that I have removed to try and even so that we have a balanced budget. Naona watu wengi wanasumbuka, sisi hatutaki nyumba bana. Mbona nani alikuambia tunahitaji nyumba? You know? Sio nyumba peke yake ndio tunatafuta kwa hii mpango. Ni kweli nyumba itapatikana, tuondoe wale Wakenya milioni 6.5 wanaishi katika slums. Ni kweli.
Mr. President.
Lakini wacha tafadhali. Lakini ya muhimu zaidi ni kwamba kila nyumba tunayojenga tunapata ajira ya vijana wetu watano. Kila nyumba. Zile nyumba ambazo tumeweka katika mpango yetu 1 million in the next 5 years, 200,000 every year. Hizo nyumba 200,000 every year itatupatia nafasi ya ajira kati ya vijana milioni 1 na milioni 2. Ndio tumesema vile wengine wamefanya, tunasema kila mfanyikazi atoe asilimia 3, na sio asilimia 3 ya mshahara yako yote, ile inaitwa basic pay. Si ushuru, ni pesa yako, lakini unatupatia kwa muda tufanyie mpango ya wale watoto wetu wanaorandaranda barabarani, wengine wao ni watoto wetu wa kuwazaa, our own children, kuwapangia ajira.